Wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyotiwa isiyo chachu. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili wamefungwa minyororo, wawili amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Bwana Yesu asifiwe. Nataka imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunapozungumza habari ya kuitunza imani, tunamaanisha ndani yetu kuna kitu tumekipokea. Kila aliye na Yesu aliyeokoka ana kitu kinachoitwa amepokea imani. Sema imani. Umepokea imani. Sasa mara baada ya kupokea imani, hii imani ni kitu cha muhimu, ni kitu cha thamani kubwa sana ambacho, Bwana Yesu asifiwe, ambacho ukiisimamia imani, ukiitunza imani, imani inaweza ikakuokoa, inaweza ikakusaidia, inaweza ikakuinua. Imani itakusaidia hata wakati ambapo hakuna jibu la matatizo ambayo yatakuwa yamekupata. Imani itakusaidia. Nataka nikwambie tuna kitu cha thamani kubwa sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu ambacho kipo ndani ya imani, kitu ambacho tunakosea, tunashindwa kuiangalia imani yetu ambayo ni imani yenye thamani kubwa, yenye majibu juu ya matatizo yetu. Tunadili na matatizo mengine madogo madogo, na inatupelekea tunakata tamaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hapa yuko mtu ambaye anaitwa Herode. Herode akainuka kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Leo hii tunaweza kusema Herode ni nani? Tufanye Herode ni mfano wa shetani. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni mfano wa shetani ambaye siku zote mawazo yake juu yako si mawazo mazuri ya kukujenga, ya kukufanya uendelee. Yeye siku zote ni mapambano juu ya wewe. Na wakati mwingine unapita kwenye misukosuko na tabu. Wakati mwingine unakosa furaha. Wakati mwingine mtu anasema anashindwa hata kulala. Nataka nikwambie hivi, kuna imani itakusaidia. Kuna imani itakusaidia. Wazee wenzetu, mababa wa imani, walijua kuisimamia imani. Biblia inasema Herode alipoinua mikono kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Hivi mfalme akiinuka kuwatenda mabaya watu wa kanisa, kuna usalama tena? Tuseme ukweli, kuna usalama? Bwana asifiwe. Na alichokifanya Herode ni kumuua Yakobo hadharani ili Mtikisiko ulipate kanisa. Nataka nikwambie hivi, wenye imani hata yalipotokea mazito hawakutikisika, hawakutiki wala hata kuyumba. Nataka nikwambie, ndani yako tunza kitu kinachoitwa imani, shika kitu kinachoitwa imani, inaweza ikakusaidia sana. Unakosea unapopoteza matumaini wakati wewe umeokoka, ndani yako kuna imani ambayo umeipokea kwa yule ambaye ni mshindi. Unajua Yesu ni mshindi ambaye yeye alishinda. Tunapopokea imani ya mshindi, na sisi hatutakwamishwa na lolote. Nakwambia, piga ua garagaza, hatukwami. Usiseme amina wakati umekwama. Na hata kama umekwama leo, nataka nikwambie unajikwamua kwa jina la Yesu. Unajikwamua kwa jina la Yesu. Leo tuyakatae yale ambayo yanatufanya tukate tamaa. Tunataka tusimame na imani ya Yesu bila kuangalia chochote. Tunataka tumwangalie mwanzilishi wa imani yetu. Haleluya. Wewe nataka nikuulize swali. Mauaji yanatokea ndani ya kanisa, watu mtaendelea kusali hapa? Watu wataendelea kukusanyika. Halafu sasa kibaya zaidi, anaua mtu maarufu ndo anauawa. Sio anauawa shemasi mama Ana. Anauawa mtu ambaye amekaa mbele, mfano Stella ndo anachinjwa. Alafu anamwambia zamu inayofuata ya nani? Ya nani? Wa Petro. Wale wale wa mbele. Wakipigwa hawa, lengo la Herode la shetani, kanisa lipoteze imani, ibada zisiwepo, wokovu ufutwe. Nataka nikwambie, majaribu ulio nayo utayashinda kwa imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Biblia inasema Herode alichofanya, akamkamata mtu anayeitwa Petro. Sema Petro. Petro, shujaa la imani. Hivi kuna mtu anayeweza akambabaisha Petro? Petro alipokamatwa, Biblia inasema akakamatwa na askari vikosi vinne vinne, sio mgambo, sio watu wawili, vikosi vingapi? Vinne ndio ambao wakamkamata, wakamtia gerezani. Ulinzi ukawa ni mkali. Ulinzi ni Bwana asifiwe. Haleluya. Najifunza kitu kikubwa sana ambacho kilikuwemo ndani ya Petro. Niseme nisiseme? Najifunza kitu kikubwa, natamani na mimi nikipate. Petro pamoja na kwamba ameshikwa na askari, ndugu yake Yakobo amekufa, lakini Petro alichokifanya akiwa ndani ya gereza, amefungwa, askari wanamlinda, yeye analala usingizi. Hebu piga mahesabu, analala. Oh, mchungaji, nimeshindwa kulala leo. Petro kalala, yuko ndani ya gereza, amefanyaje? Ah, unajua sina pesa, sijalala. Petro amelala mbele ya askari wenye silaha. Yeye anajua imani yangu, Mungu ninayemtumikia atanisaidia. Haleluya! Waliulizwa watu, Mungu wako unayemtumikia anaweza akakuokoa? Majamaa yakasema Mungu unayemtumikia anaweza akaniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, hata kama una tatizo, hata kama una jaribu zito, hata kama shetani atapanga akupitishe kwenye matope, nakwambia lala usingizi kwa jina la Yesu. Hata kama utawekewa kisu kwenye shingo, nakwambia kama una imani, lala usingizi kwa jina la Yesu. Unajua mizigo mingine tumwachie Mungu mwenyewe ashughulike. Tunapoingiza hofu, tunapoingiza mawazo ya kibinadamu, tunapoingiza matatizo ya kujikatia tamaa, hapo ndo shetani anatuua. Lakini tukisimama na Mungu, tukaisimamia imani, nataka nikwambie tunashinda. Leo hii watu wengi wanashuhudia matatizo, wanashuhudia kihoro, wanashuhudia malaumu. Nataka nikwambie mashujaa ya imani hayakulaumu chochote. Walipoyakamata yakakaa gerezani, yametulia bila kuwa na mashaka, bila kuwa na hofu, yakajua tunaye Mungu. Kwani ukiniua sinaenda mbinguni? Ukiniua sinaenda mbinguni? Nakwambia Petro Ukisoma Biblia alitulia. Tena Biblia inasema yani askari wako macho, yeye kalala. Unajifunza nini? Katikati ya matatizo mazito, lala usingizi. Unalala unawaza nini? Lala. Lala. Wapendwa, mlale. Mungu wako ni Mungu aliye hai. Mungu wako ni Mungu ambaye itafika saa ya yeye kukusaidia. Saa ya Mungu ikifika imefika. Mungu hatashindwa, atakutoa tu, ili mradi ondoa kitu kinachoitwa hofu kwenye maisha yako. Ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, usiogope wala kulalamika wala kukata tamaa. Wewe songa katikati ya gereza, songa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema jamaa akiwa amelala, kumbe kuna watu wanaomba. Watu wanafanyaje? Wanaomba. Kama haya maombi haya maombi nitakayoomba yatawatoa watu gerezani, yatawatoa wengine kwenye shida, yatawatoa kwenye matatizo, yatawatoa kwenye minyororo. Tunatamani watu waombe. Kama umepangwa, na kwambia omba, ombea familia yako, ombea ndugu zako, hata kama hawajaokoka ni ndugu zako, umlilie Bwana, maana wako mikononi mwa Herode, amewafunga. Tunatamani Bwana awafungue kwa jina la Yesu. Mungu anaweza kuwafungua. Tunayo imani ya kumwamini Mungu aliye mkuu sana. Mungu ana nguvu. Jamaa wanaomba kule, kanisa linaomba kwa juhudi. Tunataka tuombe kwa juhudi. Kilichotokea sasa, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kilichotokea, Mungu anamtuma malaika kwamba nenda ukamwangalie mtumishi wangu Petro. Herode amekusudia kumuua baada ya siku hizi. Sasa akatolewe. Atolewe. Malaika mwaminifu, mwenye uwezo, mwenye kupita kwenye mageti ya gereza, akapenya ule usiku wa manane. Ana walinzi wako macho, lakini yeye akawapiga upofu. Anafika akamkuta Petro amefanyaje? Amelala. Mpaka malaika alishangaa, hasa huko gerezani unalala wakati wenzako wengine na huenda na nguo zilishabadilishwa, amevaa vikaptula baridi, amelala chini kwenye sakafu. Lakini jamaa hapo ndo akasema nalala. Mimi nataka nikwambie, mshindi ni huyu ambaye moyo wake uko tayari kupambana na lolote bila kutikisika. Mshindi ni huyu ambaye yuko tayari umpitishe kwenye jambo lolote bila kutikisika. Huyo ndiye mshindi, huyo ndiye anayeitunza imani, huyo ndiye anayeshika imani. Lakini leo wengi imani haipo. Imani inaonekana wakati wa mambo magumu, uko gerezani peke yako, alafu hakuna mtu aliyekuletea hata mkate wala maji, uko mle umefungwa. Alafu inatokea wakati unapata muujiza wa kimungu. Bwana asifiwe. Malaika wanafika, akamkuta jamaa kalala, akampiga ubavuni, wewe inuka. Naona Petro akasema, unaniinua kwa ajili gani? Acha nilale Bwana, ni saa ya kulala, nimeletwa hapa nilale, niote ndoto. Amen. Lala, umejenga nyumba ya kulala, sio ya kukesha. Lala, kama ni kulala, lala. Unajua wakati mwingine tunayatukuza matatizo, tunamtukuza shetani, tunashindwa kuionyesha hata imani tulionayo. Shuhuda zinakuwa, yani unajua watoto wananisumbua, yani shuhuda. Nakwambia hakuna haja ya kushuhudia matatizo. Hebu tushuhudie ukuu wa imani yetu. Tushuhudie ukuu wa imani yetu.